Aliyekuwa meya wa jiji la Arusha, Kalisti Lazaro, amemwandikia barua maalumu Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kumshukuru kwa kile alichosema ni kumshukuru kwa miradi na maendeleo aliyotekeleza jijini Arusha na serikali ya awamu ya tano. Akizungumza na waandishi wa habari, Lazaro anasema ameamua kumwandikia barua hiyo ambayo itaambatana na muhtasari unaoeleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lazaro ambaye alikuwa meya wa jiji la Arusha kwa tiketi ya chama cha Chadema na alikihama chama hicho Novemba mwaka jana na kujiunga na CCM. Alisema katika jiji la Arusha aliasisi bajeti ya mwaka 2015, 2016, 17, 18, 19 na mwaka 2020 ambayo itaishia Juni 30. Hivyo utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo ulikuwa mikononi mwake. Nimemwandikia rais barua ya kumshukuru kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha. Nafanya hivi kwa sababu pengine hakuna mtu atakayepata fursa ya kueleza haya. Namshukuru kwa sababu ya kauli yake aliyotumia bungeni. Alisema maendeleo hayana chama wala itikadi. Mnakumbuka jiji la Arusha lilikuwa na mbunge wa Chadema, meya na naibu meya wa Chadema na madiwani wa Chadema 24 na wa CCM alikuwa mmoja, ila rais hajabagua maendeleo kwa sababu ya itikadi. Alisema mwaka huu wananchi wa jiji la Arusha wana deni la kuhakikisha wanaongoza kura nyingi za rais. Mwaka 2015 hakupata kura za kutosha kwa sababu ya wimbi lililokuwepo, lakini mwaka huu kwa vile mimi ni meya mstaafu nimeingia CCM niko naye. Uchaguzi huu jiji la Arusha tutaweka rekodi kwenye kura za rais, alisema Lazaro. Akieleza mafanikio yaliyofanikiwa katika kipindi cha miaka mitano, alisema kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 vikundi vya wanawake vilipata mikopo zaidi ya shilingi bilioni 4.23, ambapo wanawake 840 wamenufaika, huku vijana 595 wakipata bilioni 3.1 na walemavu shilingi milioni 142.5. Alisema katika kipindi hicho halmashauri ilipokea na kutumia shilingi bilioni 99.1 kutokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo mapato ya ndani ya bilioni 33.3 na shilingi bilioni 65.7 kutoka serikali kuu na wahisani. Lazaro alisema pia kamera za ulinzi yani CCTV zimefungwa katika mizani ya halmashauri, uhuishaji wa taarifa kwenye kanzi ya data ya wafanyabiashara na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa ulipaji wa tozo, ushuru na mapato mengine ya wafanyabiashara. Akizungumza madai ya kutajwa kuwania ubunge jimbo la Arusha mjini, alisema kuwa kwa sasa hajatangaza nia. Nukuu, mimi kuhusishwa na nafasi yoyote bado sijatangaza nia. Ikifika wakati sijui watu tutasikiliza sauti ya Mungu, ila sijasema nagombea chochote bado, alisema Lazaro. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na kucomment peji zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.